Kwingineko ni kwamba wazazi na wadau katika sekta ya elimu wanahofia kuwa agizo la serikali la kuwataka kulipa karo kupitia mtandao wa e-Citizen kutawafanya wanafunzi wengi kukosa masomo. Wazazi pamoja na viongozi wa kidini wameendelea kupinga vikali mpango huo wa kuitaka serikali kufikiria upya mpango huo na kutafuta maoni ya wadau wote kabla ya kutoa maagizo yake. Na kama anavyotuarifu Marian Nyambura, mahakama ilitoa afueni ya muda kwa kusitisha utekelezaji wa malipo kupitia e-Citizen hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani isikizwe.
Agizo la Wizara ya Elimu kupitia kwa Katibu wa Elimu Belio Kipsang kutangaza kuwa wazazi wataanza kulipa karo kwa wanafunzi kupitia mtandao wa e-Citizen limeibua hisia mseto na minong'ono miongoni mwa wazazi. Japo Mahakama Kuu hapo jana ilisitisha mpango huo, Rais William Ruto angali anasisitiza kuwa malipo yote ya huduma za serikali ikiwemo masomo katika taasisi na shule za umma yatalipwa kupitia mtandao wa e-Citizen. Hali hiyo imezidi kuwapa wasiwasi wazazi na wadau wa elimu. Katika kaunti ya Makueni, wazazi na wadau katika sekta ya elimu wanahofia kuwa mfumo huo mpya hautawafaidi na kutaka utupiliwe mbali.
Sasa hii e-Citizen mi naona inatesa wananchi na serikali ulituahidi ni bottom up.
Yule alileta hayo mawazo ama hiyo decision ya kulipa karo na e-Citizen ni mtu ambaye hapendi wazazi wa Kenya na wazazi wa Makueni kwa jumla.
Haya ni huku baadhi ya viongozi wa kidini katika kaunti ya Nandi pamoja na watetezi wa elimu wa shule za sekondari na anuai KUPPET katika kaunti ya Kericho kutilia shaka mfumo huo na kusema kuwa serikali haikuhusisha umma kabla ya kutoa agizo hilo.
Kabla tujapinga ama kabla tukubali, serikali achukue nafasi afundishe watu kule mashinani tuelewe hii kitu kwanza, kwa sababu hii kitu hata hatujaelewa vizuri sana.
Tunajiuliza, tukiweka e-Citizen itafika? Kama SP haifiki, kama free primary ni ngumu ingie.
Katika kaunti ya Bungoma, mwenyekiti wa KUPPET tawi la Bungoma akisema kuwa mfumo huu iwapo utakumbatiwa utawaacha wazazi wengi taabani.
Serikali inataka kulete chaos kwa mashule, na ningependa wadau wa elimu wachangamkie hili swala. Rais aone kwamba mwelekeo ule anatupatia ni maono mzuri, lakini sasa as we are currently established, we are not ready for those chaos.
Wizara ya Elimu ilikuwa imewapa walimu wakuu wa shule za kitaifa siku 7 kuwasilisha maelezo ya akaunti za benki kwa Wizara ya Elimu ili kufanikisha kutekelezwa kwa mfumo huo. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.